Ujitambulishe kwa majina kamili na sehemu uliyotoka.
Naitwa Paul Kamau.
Sauti tusikike.
Naitwa Paul Kamau Muturi.
Ndio.
Nimetoka upande wa Dagoretti, Nairobi.
Ndio.
Na nimekuja hapa ku mission, ku evangelize.
Safari kutoka huko ilikuwa aje? Pengine ilikuwa na changamoto ama ilikuwa vizuri?
Ilikuwa salama, Mungu alikuwa pamoja nasi, alitulinda.
Ndio.
Tukafika salama.
Mlitumia usafiri wa nini?
Gari za umma.
Gari za umma ukimaanisha matatu. Oh, kwa hivyo safari ilikuwa nzuri. Na unaona siku ya leo baridi imekupiga ama imekuwaje? Kulingana na venye naona hali ya anga inakuwa tofauti na mahali nimetoka. We kivyako inakupigaje?
Nyeri kuna baridi kidogo, lakini tutavumilia tu.
Itabidi tuvumilie hivyo hivyo.
Itabidi tuvumilie kwa sababu ni kazi ya Yesu tunafanya.
Ndio. Changamoto tukipitia tupambane nazo kama kawaida.
Tunaona nazo. Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo mipangilio inavyopangiliwa hapa kwa upande wako
Sina ufahamu kabisa.
hauna ufahamu sana kuhusiana na mipangilio ya hapa.
Hapana.
Ushai kuja sehemu kama hii tena? Oh, ni mara yako ya kwanza, lakini kwa mission si mara yako ya kwanza.
Ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Mara ya kwanza ulikuwa umehudhuria sehemu gani?
Huko Mutuini Dagoretti.
Oh, mimi ni mara ya kwanza. Sasa ningetaka kugusia gusia nijue huwa inaenda vipi. Ni mara ya kwanza ndio nimeanza sasa.
Haya. Kwangu ilikuwa experience nzuri sana, na mission is all about first, unaenda unatafuta wale ambao bado hawajajua Kristo, ambao bado wako duniani, na unawahubiria Kristo.
Ndio.
Na maana hii ni kazi Yesu alitupatia. Tumeambiwa katika Biblia ni kazi ambayo Yesu alitupa. We are obligated to do it. So it is simply just approaching people as we are led by the Spirit of God and preaching to them the gospel of Christ, and that because the word of God says that those who are in the world, they have already been condemned. Their judgment has already been placed that they are to face damnation. Kwa sasa tunataka kwenda kuongeza the citizens of the kingdom of heaven.
Yeah, good work. Good work. Sasa group nimeona zipo group kadhaa kadhaa. Group yako ni namba ngapi?
Group yangu ni namba 6.
Ndio. Itakuwa inaelekea sehemu gani?
Merini.
Ring. Sehemu hiyo haujaifika.
Sijaifika, nilikuja jana, nilichelewa kidogo, lakini sasa tutaenda tunijue leo.
Sawa sawa. Ya kwangu nimesikia mimi nitakuwa najumuika na hao ambao wanaelekea huko milimani sijui Aberdares hapo. Sasa sijui itakuwa aje kama kuna baridi kama hivi na nimevaa hivi, nitapambana na baridi hivyo hivyo.
Nyeri ni kila mahali baridi, tutapambana tu nayo tu jinsi ambavyo umepambana nayo hapa.
Nitapambana nayo. Haina shida. Sasa ushauri wako ni gani? Kwenye utaenda utakuwa unatoa neno gani kwa ambao utawakuta huko? Na ni changamoto gani ambazo ushaipitia kwa hiyo mission ya kwanza ambayo mlikuwa mmehudhuria?
Kuna watu ambao naweza sema unapowahubiria na labda hawataki, kwa hivyo wanaweza kufukuza. Naweza sema ni changamoto moja. Pia changamoto nyingine ambayo nilipitia ni uoga. Uoga, unaogopa, uoga wa kuapproach mtu ama wa kuingia boma fulani kwa sababu unaogopa, kama unaogopa kufukuzwa, lakini neno la Bwana linatuambia tuwe wenye ujasiri, maana hii ni kazi ya Yesu tunafanya, na jinsi ambavyo dunia ilikuwa inachukia Yesu hadi sisi dunia itatuchukia, maana sisi ni watumishi wake, na jinsi ambavyo alichukiwa hadi sisi tutachukiwa.
Ule uoga wa kuingia ni kweli.
Kwa hivyo ni kazi yetu tu kuendelea na kazi yake, kuendelea tu kutafuta waliopotea na kuwaleta katika Kristo, ambako kuna mwanga na ambako kuna amani.
Ndio. Asante sana na Mungu akuonekanie na Tutarudi jioni, tutaendelea kuzungumza.
Amina.
Tutakapokutana hiyo wasaa wa kurudi, tutaendelea kuzungumza na tuseme, mimi nikupe maoni yangu venye tumeona huko, na wewe unipe maoni yako venye umeona huko.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kaka Ken 254.